بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, tunaendelea katika majlisi ya saba kujibu madai au kujibu baadhi ya madai ya Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah, kuwa sisi tunawapotosha watu kwa kudai kwamba hadithi ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyokuja عند الإمام مسلم من حديث جابر ابن عبد الله رضي الله عنه، Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, kwamba kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni katika moto. Anasema tamko la kullu haziingii bid'a zote, na sisi tunawapotosha watu kwa maksudi mazima, wala si kwa bahati mbaya, kwa kuwa tu tunaona kwamba watu hawawezi kuyasoma maneno ya wanaovyoni. Kwa maneno haya natutuhumu sisi Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah, wenye msimamo wa kwamba hadithi hii au kullu hii zinaingia bid'a zote, wala hakuna chochote kinachovuka katika hizo bid'a. Na tukasema tutakuja kumjibu madai yake haya katika majlisi hii ya saba, na tutamjibu kwa maneno ya Sheikh al-Allama al-Imam Muhammad ibn Nasir ad-Din al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika sharita namba 91 ya Rihlatun Nur yenye maudhui inayosema tawdihu hukmi al-bid'ah wa taqsimatuha wa anna kulla bid'atin dalalah wa laysa fi ad-dini bid'atun hasana, kuweka wazi hukumu ya bid'a na vigawanyo vyake, kwa maana wale ambao wenye kuigawa bid'a katika vigawanyo, wa anna kulla bid'atin dalalah, na kuweka wazi kwamba kila bid'a ni upotevu, walaysa fi dini bid'atun hasana, na hakuna katika dini bid'a iliyokuwa nzuri. Na tumeyachagua maneno ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi Kwa sababu tunaona baadhi ya wakati Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah katika darsa zake akimtaja Al-Sheikh Al-Allama Al-Albani rahimahullah. Sasa hatujui kwamba yadhkuruhu i'timadan au ittidadan, je, anamtaja kwa kumzingatia au anamtaja kwa kumpinga? Kwamba anamtaja pale ambapo yeye anataka kuwalabis watu, kuwafanyia watu talbis, kwa sababu kawaida ya ahlul bid'a wanapenda kufanya talbisi kwa watu. Yulabbis ala nnas, anaweza akamtaja alim min ulama sunna ili watu waone kwamba kumbe mpaka fulani anamtaja Sheikh fulani, basi hana tatizo lolote bwana, anamtaja Albani bwana. Sasa nataka kujua kumtaja kwake yadhkuruhu i'timadan au ittidadan. Tutaona hilo katika maneno haya ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Ikisha tutajua kupitia maneno haya nani anayepotosha. Ni sisi tunaosema kwamba bid'a zote zinaingia katika tamko lile la kul, au Bwana Faridi Hadi ambaye anasema baadhi ya bid'a haziingii katika tamko lile. Ameanza Sheikh Al-Albani na muqaddimatul haja au khutbatul haja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kuleta utangulizi huo, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema hadhihi al-khutbah mimma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaftatihu biha khutabahu kullaha. Anasema utangulizi huu, khutba hii ni katika miongoni mwa zile khutba ambazo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akifungulia khutba zake zote. Kwa maana khutba zake zote Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizifungua na mukaddima huu. Anasema wa bikhasatin yawm aljumaa, hasa hasa katika siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitoa khutba zake za Ijumaa akianza na mukaddima huu. Anasema al-Allamatu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema ويذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، na anataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi iqtida'i as-sirat al-mustaqim mukhalafati ashab al-jahim, katika kitabu chake Iqtida'i as-sirat al-mustaqim mukhalafati ashab al-jahim, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna tikrara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam لهذه الافتتاحية في خطبه كلها. Anasema hakika ya kukariri Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam lihadhihi aliftitahiyya, Kuukariri ufunguzi huu, kwa maana akawa anautoa mara kwa mara, fi khutabihi kulliha, katika khutba zake zote, wallati tusamma bi khutbati alhaja, na ambayo inaitwa kwa ndio khutba ya haja, inaitwa kwa jina la khutba ya haja. Anasema kana min alhikma fi tikrariha, imekuwa katika miongoni mwa hikma za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukariri kwake mukaddima huo au kukariri kwake khutba hiyo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam rama bihadha at-tikrari laha, akiutoa utangulizi huu kwa kuukariri, an yumakkina min qulubi ashabihi qa'idatan min qawaidi sharia, lengo lake ni kumakinisha katika nyoyo za masahaba zake msingi miongoni mwa misingi ya sharia al-islamiyya, tena sheria ya Kiislamu alhama, iliyokuwa muhimu, alkulliya, iliyokuwa ya ujumla, yani msingi uliokuwa wa ujumla, allati la istithnaa fiha, msingi ambao hakuna kuvuliwa ndani yake, yani hakuna chochote chenye kuvuliwa ndani yake kwenye msingi huo. Ala wa hiya qawluhu alayhi salatu wassalam, nao ni kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, kwamba kila uzushi ni upotevu na kila upotevu unaishia katika moto wa Jahannam. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafati Ashab al-Jahim, anasema lengo na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukariri maneno haya katika hutuba zake zote, lengo lake ni kumakinisha msingi wa sheria ya Kiislamu uliokuwa muhimu, uliokuwa wa ujumla, ambao hauvuliwi chochote ndani yake kwa masahaba zake. Nao ni kauli ya kusema kauli yake aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam, kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, kwamba kila bid'a ni upotevu na kila upotevu utakwenda kutumbukizwa ndani ya moto, iyadhan billah min dhalik. Anaendelea kusema Sheikh Al-Albani rahimahullah, yuakidu Ibn Taymiyyah rahimahullah, anatilia mkazo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, anna mithla hadhihi al-ibara allati kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukarriruha ala masami'i ashabihi, kwamba mfano wa ibara kama hizi au mfano wa ibara kama hii ambayo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiikariri ibara hiyo ala masami'i ashabihi, juu ya masikio ya masahaba zake, duna an yudkhila fiha takhsisan ma, pasi na kuingiza ndani yake takhsisi yoyote, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha maneno hayo pasi na kuingiza takhsisi yoyote. Wa bihadithin ukhra, na pasi na kuleta hadithi nyingine ambayo yenye takhsis. Fadhalika mimma yuakidu, basi jambo hilo ni katika yale ambayo yenye kutilia mkazo, anna hadha al-umum, kwamba ujumla huu uliokuja katika hadithi, huwa itlaquhu wa shumuluhu, ndivyo ulivyo huko kuachiwa kwake na kukusanya kwake, kwamba kuna kusanya kila bid'a. Kwa anasema fala yajuzu limu'minin, haijuzu kwa mu'min yoyote, yashhadu lillahi azza wa jalla bilwahdaniyya, mwenye kushuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au mwenye kushuhudia kwa Allah azza wa jalla bilwahdaniyya, akashuhudia upweke wa Allah subhanahu, kwamba Allah yeye ni mpweke, walinabiyihi birrisala, na akashuhudia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama utume, kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho.
An yuaridha hadhihi alkulliya, kupinga ujumla huu aliuzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqul, akawa anasema laisa kullu bid'atin dalala, si kila bid'a ni upotevu kama anavyosema Bwana Faridi. Walaysa kullu dalalatin fi nnar, na sio kila upotevu utaenda kutumbukizwa katika moto. Haijuzu kwa Muislamu mwenye kumwamini Allah na mwenye kumwamini Mtume alayhi salatu wasalam kusema maneno kama haya, ikiwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama imekuja pasi na kuja mukhassis, pasi na kuja na karina au sarifa ya kuvua chochote katika mambo ya bid'a ambayo yatakuwa sio dhalala. Anasema haifai kuyapinga au kupinga ujumla wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awalan, kwanza, lianna hadhihi al-ibara al-amma la budda laha min takhsis. Anasema kwa sababu ibara hii iliyokuja kwa ujumla, la budda laha min takhsis, hapana budi lazima ipatiwe takhsis, lazima ije ibara ambayo ni mukhassis, ije kuvua ule ujumla aliotaja Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema walaysa laha takhsisun, na hakuna takhsisi katika jambo hilo, yani hakuna dalili ambayo iliyokuja kuvua ujumla ule iwe ni mukhassis. Wa thaniyan, na jambo la pili, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama dhakarna anifan, kama tulivyotaja hapo punde, kana yukarriruha fi kulli jum'atin, alikuwa akiyakariri maneno hayo au alikuwa akikariri khutba hiyo katika kila Ijumaa. Wanasema fala yuqal abadan, haingia akilini abadan, an yukarrira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-kulliyah, kukariri Mtume sallallahu alayhi wasallam ujumla huu, ala masami'i ashabihi, juu ya masikio ya masahaba zake, thumma la yutbi'u biha yawman ma, kisha asilete Mtume sallallahu alayhi wasallam hata siku moja takhsisan ma, akaleta takhsisi yoyote ya kuuvua ujumla ule kwenye ujumla kwenda kwenye umakhsusi. Anasema fahadha qarinatun, basi hii ni qarina, ma ba'daha qarinatun ala baqa'i hadhihi alqa'ida ala kulliyatiha wa shumuliha wa umumiha, ni dalili yenye kuonesha kwamba msingi huo unabakia juu ya ujumla wake na ukusanyaji wake wa bid'a zote na umum na ujumla wake. Anasema wa bikhasatin, na hasa hasa, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad karraraha fi ba'dhi khutabihi al-ukhra, ameendelea kukariri msingi huo katika baadhi ya hutuba zake nyingine, kama rawa ashabu sunan, kama walivyopokea ashabu sunan. Amma khutbatul haja hadhihi, ama khutba ya haja hii allati dhakarnaha, ambayo tumeitaja, fahiya min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, hiyo ni hadithi ya Jabir radha Allah juu yake. Wa fi sahihi Muslim, na imekuja katika sahihi Muslim. Illa anna ziyada, isipokuwa ziada, wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotevu utaenda kuishia katika moto, iyadhan billah. Fa hiya riwayatu al-Imam An-Nasa'i, hiyo ni riwaya al-Imam An-Nasa'i fi sunanihi as-sughra, katika sunan yake ambayo ni sunan as-sughra. Wa isnaduhu sahih walhamdulillah, na isnadi yake ni sahihi walhamdulillah.
Thumma inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaendelea Sheikh Al-Albani kwa kusema, kisha hakika ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad karrara hadhihi al-kulliyya fi ghairi ma munasabatin ukhra, ameendelea kukariri ujumla huu katika munasaba usiokuwa mmoja, katika minasabati mingine. Minha, miongoni mwa hiyo, ma akhrajahu ashabu sunan, katika yale ambayo wamepokea ashabu sunan, wa fi muqaddimatihim, na katika mwanzo wao Abu Daud, ni al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na al-Imam Tirmidhi wa sahahahu, na al-Imam Tirmidhi akaisahihisha hadithi hiyo. Min hadithi al-Irbad ibn Sariya, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, qala, amesema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alitusimulia mtume au alitutolea mau'idha mtume sallallahu alayhi wasallam, mau'idha ambayo wajilat minha alqulub, macho yali nyoyo zilipatwa na mshtuko. Wajilat minha alqulub, nyoyo zilishtushwa na mau'idha hayo. Wadharafat minha aluyun, na macho yalibubujikwa na machozi kutokana na mau'idha hayo. Faqulna ausina ya Rasulullah, tukasema tuusie ewe mjumbe wa Allah. Qala usikum bis-sam'i wat-ta'a, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia na kuhusieni kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu. Wa in waliya alaykum abdun habashiyun, hata ikiwa atawatawaleni kiongozi akawatawaleni mtumwa kihabeshi, kwa maana mtumwa kiasli hawezi kuwa ni kiongozi kwa sababu yeye ni mtu mwenye kumilikiwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama amepigia mfano huo kwa sababu ya mubalaghatin ala sami' wa ta'a, kwamba jambo la usikivu na utiifu ni jambo kubwa sana ambalo anatakiwa afanyiwe mtawala. Wa innahu man ya'ishu minkum, na kwa hakika yote atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi sana. Fa alaikum bisunnati, basi lazimianeni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa waongofu wenye kuongoza katika njia ya kheri, min ba'di, baada yangu mimi. Adhu alaiha bin nawajid, yaumeni hayo kwa meno ya magego, kwa maana ushikilieni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu sawa sawa, kisawa sawa manake. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila lenye kuzuka ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Anasema faha antum tarawna wa tasma'un, anasema hivi mnaona na mnasikia, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad karrara hadhihi alqa'idati alkulliyya fi khutbatin ukhra, ameendelea kukariri msingi huu wa ujumla katika khutba yake nyingine. Wa mau'idhatin, na mau'idha yake, alqaha ala ashabihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyoyatoa juu ya masahaba zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta jaa fi riwayatin, mpaka imekuja katika riwaya nyingine, anna al-Irbad radiyallahu anhu, kwamba Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala, amesema qulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha wasiyatun muwaddi', huu umekuwa kana kwamba wasia wa mtu mwenye kuaga. Fa awsina wasiyatan la nahtaju ila ahadin ba'daka abada, basi tuusie kwa wasia ambao hatutohitajia kwa yoyote baada yako kutupa wasia mwingine abadan. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, Usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah subhana, ila an qal, mpaka akafikia kusema Mtume alayhi salatu wassalam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani hakika kila lenye kuzusha ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kwa hakika kila uzushi ni upotevu. Idhan kana al-amru kadhalik, kwa jambo limekuwa hivyo. Wa anna al-amra fi kulli bid'atin innama hiya dalalatun, na kwa hakika jambo lilivyo kila uzushi innama hiya dalalatun, hakika si vinginevyo ni upotevu. Mahma kana amruha, vyovyote itakavyokuwa jambo lake, anasema Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa Bwana Faridi anasema sisi tunapotosha kwa maksudi mazima. Haya ndiyo maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa tunakuuliza, in dhakartahu al-Sheikh Al-Albani, hivi ukimtaja Sheikh Al-Albani tadhkuruhu i'timadan au ittidadan, unamkuwa unamzingatia au unamtaja tu? Anaendelea kusema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wayadhunnu ba'dhu an-nas al-hasana fiha, na wanadhania baadhi ya watu eti kuna bid'a iliyokuwa nzuri, kuna uzuri ndani ya bid'a. Wanadhania baadhi ya watu kuna uzuri ndani ya bid'a kama anavyodhania Bwana Faridi. Fadhalika khata'un wadihun, kudhania huko ni kosa la wazi. Tunakwambia Bwana Faridi, kudhania kwamba kuna bid'a iliyokuwa ni nzuri, hilo ni kosa la wazi. Kwa nini limekuwa kosa la wazi? Limukhalafati dhalika at-tahsin liqawlihi alayhi salatu wassalam kullu bid'atin dalalah, kwa sababu ya kukhalifiana na huo uzuri ambao anauona Bwana Faridi na wengine wanaodai kwamba kuna bid'a iliyokuwa nzuri, kukhalifiana kauli hiyo na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Anaendelea kusema Sheikh Al-Albani rahimahullah, walaqad akkada hadhihi al-kulliyah, na kwa hakika ametilia mkazo pia ujumla wa maneno haya, wametilia mkazo ujumla wa maneno haya baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tasrihan wa wazi, wa baadhuhum talmihan au isharatan, na baadhi yao wakatolea au katilia mkazo juu ya ujumla wa maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ishara. Qala Ibn Umar, amesema Ibn Umar, wa huwa as-sahabi al-jalil, ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Anasema Abdullah ibn Umar, wa huwa kalbayan, anasema hali ya kuwa wa huwa kalbayan, na yeye anasema kalbayan, kama ubainifu wa yale ambayo lima dhakartuhu anifan, yale ambayo nimeyataja hivi punde. Anasema kullu bid'atin dalalat, kullu bid'atin dalalatun, kila bid'a ni upotevu. Kullu bid'atin dalalatun, kila bid'a ni upotevu. Wa in ra'aha an-nasu hasanatan, hata watu wakiona kuwa ni nzuri. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, ameyataja al-Imam Al-Lalakai bisanadin sahih fi usuli i'tiqadi ahli sunnah. Ameyataja al-Imam Al-Lalakai kwa isnadi iliyokuwa sahihi katika kitabu chake Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo hata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wapo katika msimamo huo. Tujalie huyataki maneno ya Sheikh Al-Albani, useme mimi sikubaliani na Albani, lakini je, hukubaliani na Abdullah ibn Umar alisema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan, kila bid'a ni upotevu, hata watu wakiona kwamba hii bid'a ni nzuri.
Huo utabaki kuwa ni upotevu. Kwa hiyo kama hukubaliani maneno ya Sheikh Al-Albani, hatukulazimishi kukubaliana na maneno ya Sheikh Al-Albani, lakini je, hukubaliani pia na maneno ya Abdullah ibn Umar ambao ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Waliyawm naqifu huna, na leo tutaishia hapa kwenye majlisi hii ya 7, na tutaendelea na majlisi ya 8 kujibu baadhi ya shubuhati za Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah. Naktafi bihadha alqadr. Wafaqa Allah aljami' العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.